Ama Tabibu Ramadhani. Leo tumeletea pete za kinga. Pete za kinga ni hizo hapa ambazo unaziona hapo, ni pete ambazo ni za shaba. Pete hizi zinakuwa ni imara sana na zimekuwa na sifa kubwa sana nchini Tanzania na pia nchi za nje, kuwa ni pete imara sana katika masuala ya kinga. Pete hizi zinakukingaje? Pete hizi ukampata sharifu akakufanyia dua, pete hizi zinakuwa ni imara mno kwenye masuala ya kinga. Kwanza yanakukinga na ushirikina, yanakukinga na mashetani lanatullahi, pia yanakukinga sana na masuala ya uchawi wa radi. Tukisema uchawi wa radi, kuna watu huwa wanaofahamu, kuna wengine pia hawaufahamu, lakini wale ambao hawaufahamu basi wapate kufahamu, na hata wanaofahamu pia wapate kufahamu zaidi. Kuna uchawi wa radi, unaweza mkakaa watu 100 ama watu 10, lakini kama umetupiwa uchawi wa radi na ukanuiwa wewe, basi itapita watu wote ila itakufata wewe. Lakini ukiwa umevaa pete hiyo, ikiwa imetengenezwa, imekabidhishwa kwa wakuu, nikimaanisha mizimu, masharifu wa kijini, basi pete hiyo itakukinga na uchawi huo wa radi. Pete hii pia inakupa uimara na kukutambulisha kama kuna jambo. Je, inakutambulisha vipi kama kuna jambo? Kama umeivaa katika kidole chako ambacho kinatakiwa, basi pete hii ina mtindo wa kuvibrate, yani unahisi kama kitu kina vibrate, ama ina mtindo wa kuleta joto kwenye kidole. Ikishaanza kuleta joto kwenye kidole, tayari inakupa taarifa kuwa kuna kitu kibaya kitakukuta. Haijalishi ni siku hiyo ama haijalishi ni siku gani, lakini pia itakujulisha tu kwa wakati wowote ule ambayo inaona kitu kibaya. Lakini pia hata kama itakujulisha, sio kwamba itashindwa kukukinga, bali inakupa tu taarifa, lakini inakinga ubaya ule. Ndugu yangu msikilizaji wa chaneli zetu hizi za YouTube, sawa, na mfuatiliaji wa chaneli ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani, karibu sana kwa Tabibu Ramadhani uweze kujipatia pete za kinga, uwe imara zaidi. Mimi ni hayo, bye bye.